Yake. Unaweza pata wewe ni mzazi ulichukua mtoto ambaye haujamzaa, na yule mtoto baada ya umemlea, umemfanyia kila kitu, wengine hata wanauawa na wale watoto, wengine wananyang'anywa mali zao. Unapata umepambana sana kutafuta mali, lakini wakati huyu mtoto amekuwa mkubwa, unapata pengine wamekunyang'anya mali zako, na unasikia hao watoto wamekuumiza moyo sana. Unaona ni kama mmepoteana na wale watoto. Wengine watoto wako umewalea tu vizuri, haujakuwa na jambo na wao, lakini wamepotelea kwa pombe, wamepotelea kwa mambo mengine ambayo hayafai, mambo ambayo yanahatarisha maisha yao. Sasa uko pale ukiwa yule baba na unasikia ni kama maisha yako na watoto wako kuna vile hayakuenda vile ulitarajia, na umefika mahali unasikia ni kama unakufa moyo, ni kama unawarushia mikono, ni kama una regret kwa nini hata ulifanya ile bidii ya kumlea yule mtoto. Najua kuna wazazi wengine ambao wale walipata watoto na wakawasahau, lakini wewe ukiwa pale kuna yule mtoto ambaye uliamua unataka kumlea kwa njia yoyote ile. Bwana asifiwe sana. So kwa yule baba ambaye anasikia ni kama amepoteza tumaini na anasikia ni kama sasa hivi angetamani kuwalea watoto wake kwa njia fulani, lakini hana ule uwezo. Unaangalia wale watoto wako, unapata wameitwa shule mahali fulani, hata hauwezi ukawapeleka hiyo shule kwa sababu hauna pesa ya kuwapeleka pale kwa ile shule, na unasikia ni kama wewe haujakamilika kuwa baba. Unaangalia kama wale watoto wako, unajaribu kuongea na mwalimu pale shuleni aweze kukuelewa ili akuvumilie kidogo ulipe school fees. Unapambana kivyako vile unaweza, lakini unasikia ni kama unapoteza tumaini kwa sababu ungetamani kuwafanyia watoto wako vile watokee vizuri. Pengine wakati mwingine unapata wewe mwenyewe vile ulivyokuwa, unatamani kwamba watoto wako wangekuwa kwa njia tofauti kuliko vile wewe ulikuwa, kwa sababu pengine wewe ulipitia changamoto, na kile kinachokuvunja moyo ni kuona kwamba watoto wako nao wamefuata kile kitu ambacho na wewe ulikipitia ambacho haukukipenda sana, na unasikia ni kama unapoteza tumaini. Siku ya leo nimekuja kukuambia ya kwamba kuna tumaini katika Bwana. Usife moyo. Wakati mwingine yule mtoto pengine hata ile shule ungetamani kumpeleka akakosa kwenda ile shule, ni Mungu alisababisha ikuwe hivyo. Wakati mwingine sisi tuna ile hekima yetu kama wanadamu, na kuna vile tunaona, kuna vitu ambazo tunajiambia, leo ningekuwa na pesa ningefanyia mtoto wangu hiki na kile. Lakini ningetaka uelewe ya kwamba huyu mtoto ambaye Mungu amekupatia uweze kumlea, ni Mungu aliyemtuma ulimwenguni, ni Mungu aliyemtuma kwenye dunia. Kile alifanya ni kwamba alikufanya wewe kuwa chombo cha kumleta yule mtoto. Na kwa hivyo yule Mungu ndiye anajua kuelekeza njia za yule mtoto. Wakati mwingine sisi kama wazazi tunasikia ni kama ni sisi tumefeli. Lakini kama mimi wakati mwingine naangalia maisha yangu najiambia aje, pengine kama singepitia yale mambo nilipitia wakati nilikuwa nakua, changamoto ambazo nilipitia wakati nilikuwa nakua, pengine singekuwa vile nilivyo leo. Lakini yule Mungu ambaye anatuambia kwenye maandiko yake kwamba kabla haujaumbwa kwenye tumbo ya mama yako, mimi Mungu nilikuwa ninakujua. Na Mungu unapata alikuwa amekupangia maisha yako, akajua yataenda hivi, yapitie pale, uchomwe pale ndio utoke kama dhahabu. Sasa sisi kama wazazi wakati mwingine tunasikia kule kuchomeka kwa yule mtoto ni kama ni sisi tumekosea. Lakini kumbe Mungu ndiye anasababisha. Unapata wakati mwingine ni Mungu anasababisha mtoto yule aweze kupitia pale ili atokee kile kitu ambacho Mungu alikusudia afanyike kwenye ulimwengu. So wakati mwingine tunajipiga, lakini tunajipiga bure kwa sababu Mungu amesababisha. Najua kweli kabisa kuna wakati shetani anajaribu kudivert maisha ya yule mtoto ama kuyageuza ili asitokee vile anafaa kuwa, na anasababisha, unapata kama ni wewe mzazi mnaachana na mke wako ama mume wako, unapata kama kuna mambo yametokea, maybe mzazi mmoja amefariki ama jambo fulani limefanyika, unapata yule mtoto hajaweza kukua vile angefaa kuwa. Lakini hata hivyo, Mungu ambaye alimleta yule mtoto anajua njia ya kumwelekeza. Tumeona watoto wengi ambao wameachwa na wazazi wote wawili, wazazi wamefariki, na wale watoto wengine waliachwa wakiwa wadogo sana, lakini Mungu akahakikisha kwamba wale watoto wamekuja kutokea. Hata ingawa saa zingine walipita mambo magumu kabla watokee, lakini unapata hata bila hao wazazi kuna jinsi Mungu aliwasaidia wale watoto wakaweza kutokea. Kwa hivyo wewe kama mzazi wa kiume, wakati mwingine najua wazazi wengine wa kiume wanajipiga sana.
Sana sana kwa sababu nasikia kuna wakati mwingine unasikia watu wakisema kwamba yule mzazi wa kiume anakuwa busy sana kutafutia watoto school fees na kuwashughulikia, kufanya kazi usiku na mchana, alafu wale watoto wakikuwa wakubwa wanakuwa ni watoto wa mama. Hata kama wanakaa kama wanamwangalia mama, hawajaacha kuwa watoto wao. Wao ni watoto wako, ni damu yako. Kwa hivyo usikufe moyo, najiambia hapana, hakuna haja ya kutia bidii sana. Wakati wazazi wengine wanasema hakuna haja ya kutia bidii sana kumlea mtoto wa kike, ukimlea ataenda na atakusahau. Wengine wanasema mtoto wa kiume akienda, akikuwa mkubwa anakuwa mtoto wa mama. Hata kama anamwangalia mama kuliko vile anakuangalia, ukweli ni kwamba huyo mtoto ni damu yako na ni mtoto wako. Kwa hivyo kama mzazi usife moyo, wewe fanya kazi yako vile Mungu amekusaidia. Tia bidii mahali Mungu amekupatia nafasi ya kufanya kazi. Ukikosa kazi usikufe moyo, usifikirie ni kama mzazi wewe umefail. Ujue kwamba kuna kitu ambacho Mungu angetaka kufanya na kuna kitu Mungu anafanya hata wakati ule unasikia ni kama mambo yameenda vibaya. Kwa hivyo usikufe moyo, usipoteze tumaini, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe.